Wala giza kututenga naye. Hapana, hapana. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Amina. Hakuna rafiki kama Yesu. Karibuni sana tuweze kuomba kwa ajili ya kuanza kipindi chetu. Baba yetu, Baba Bwana yetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa nafasi ambayo umetupatia kuweza kukaa na kuzungumza maneno matakatifu ambayo Mungu kupitia Roho wako Mtakatifu umeweza kutuongoza kuweza kutuleta mbele hapa na kutukusanya mahali hapa ili kusudi tuweze kuyazungumza. Baba yetu, maneno yako yamebeba uponyaji, maneno yako yamebeba furaha, maneno yako yamebeba hekima, lakini pia maneno yako yamebeba wokovu. Hivyo Baba, tunapoyasikia maneno hayo, roho zetu zikaponywe, miili yetu ikaponywe, nafsi zetu kiujumla zikapate ukombozi na ukamilifu katika kujua na kutenda mapenzi yako. Lakini Baba, tizama, zipo shida mbalimbali ambazo kila mmoja anashuhudiwa ndani ya moyo wake. Baba, kwa upendo wako na kwa nguvu zako na kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, shida hizo zikaondolewe na jina lako likatukuzwe katika miili yetu. Tunapojifunza na kuendelea katika mambo mbalimbali yanayohusiana na imani, Baba tuongoze, tusiwe ni watu ambao ni wakaidi baada ya kulisikia neno lako, bali tukatakaswe na kuweza kuinuliwa, lakini pia na kuweza kuoshwa na kuwekwa sawa katika neno lako na hekima itokayo kwako, ili kusudi tukapate kuthibitishwa na kuthibitika mbele yako na kuweza kutenda kila jambo na kila neno na kila hitaji ambalo linatoka kwako Baba. Asante sana Baba kwa upendo wako, tunajua kwamba unatupenda sana. Hivyo Baba, pendo lako likadumu katika mioyo yetu na tukapate kunena na kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Kuwa pamoja nasi Baba, tuongoze tunapoenda kuyasikiliza maneno yatokayo kwako, ambao mimi umeniweka kama mjumbe mahali hapa, tukanene sawa sawa na mapenzi yako na tukaweze kupata furaha kupitia maneno yako na mijadala mbalimbali ambayo inahusiana na kukujadili na kujadili mambo mbalimbali yahusiana na wewe. Kuwa pamoja nasi, leta uponyaji ndani yetu, ni katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, amen.
Amen.
Wapendwa, karibuni katika hubiri la mchana huu, na siku ya leo ningependa tujifunze somo lifuatalo. Somo hili litakuwa limejengeka kwenye kitabu cha Yohana 8:34. Yohana 8:34.
8:34.
Kabla hujasoma, kichwa cha somo ni watumwa wa dhambi na msalaba wa Kristo. Watumwa wa dhambi na msalaba wa Kristo. Leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana ni namna gani ambavyo uokovu wetu, ukombozi wetu uliletwa na tendo moja tu la Yesu kufa msalabani. Ni namna gani dunia ilivyokuwa imehangaishwa na Yesu ndiye aliyekuja kuipoza. Kwa hiyo leo tutakuja kuangalia dunia ilikuwa imeteswa na inaendelea kuteswa na dhambi, lakini tunapomtizama Mwokozi mateso hayo yanafanya nini?
Yanakwisha.
Yanaondolewa. Kwa Yohana 8:34, msomaji.
Anasema Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Ndio. Ndio. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Wa dhambi.
Kwa hiyo unaweza ukanisomea kwa King James Version.
Anasema Jesus answered them. Ndugu yangu, Kiingereza mimi kinanipiga chenga sana na maneno mengine magumu.
Ulikuwa umeanza vizuri. Sasa mpe Kelvin, unaweza kusomea hapo hicho Kiingereza?
Soma Kiingereza
Maliza utamrudishia.
34.
Ndio? 8:34.
Verily, verily, I say unto you.
Anza upya, anza vizuri. Anza nayo vizuri.
Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever
Ndio? Committeth.
committeth sin is the servant of sin.
Ndio hilo neno nilikuwa naitafuta. Asante sana. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ile akatumia neno servant. Servant ni mtumishi, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo nakuwa kuna mtumishi wa Mungu na mtumishi hapa tumetajiwa mtumishi mwingine, mtumishi wa nini?
Wa dhambi.
Wa dhambi, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kila anayetenda dhambi ni mtumishi wa nini?
Wa dhambi.
Wa dhambi. Mtumwa pia si ni mtumishi, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hilo neno Yesu wakati analisema, wakati huo anazungumza, dunia ilikuwa imepondeka. Shetani ameiponda dunia kweli kweli. Watu walikuwa na mapepo. Tuko pamoja? Hem, nisomee 10:1 Mathayo.
Mathayo 10 mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Anasema akawaita wanafunzi wake 12.
Ndio.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawapa amri juu ya pepo Anaweza akawapa amri kama hamna pepo?
wachafu. Hakuna.
Kwa hiyo dunia ilikuwa imepondeka, pepo wachafu, na tunajua pepo wachafu ni wale malaika walioasi, si ndio hivyo?
Ndio.
Wamekuja maelfu kwa maelfu, ndio wanaowasumbua watu. Sasa Yesu Kristo anatuambia kwamba kila anayetenda dhambi ni mtumwa Wa dhambi.
wa dhambi.
Kuna jambo unalifanya?
Endelea, tuendelee.
Ah, huyo ndio msomaji. Haya. Kwa hiyo tuendelee. 35, twende mstari wa 35 msomaji.
Soma. 10:35.
Inasema ikiwa aliwaita miungu wale
Ndio.
Mathayo.
8:35.
Yohana au
Yohana. Ile fungu tuliloanza nalo.
8:30.
8:35 inasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote.
Mtumwa hakai nyumbani siku zote. Ukiwa ni mtumwa hauna nafasi ya kukaa nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hiyo muda wote wewe umeshikiliwa na yule ambaye anakupelekesha. Kwa hiyo mtu anapokuwa mtumwa wa dhambi, tunaona ya kwamba huyu ameachana tayari na uwepo wa nani? Wa muumbaji wake. Tuendelee.
Mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo leo ningependa tuhusianishe hivyo vitu, utumwa wa dhambi na ni namna gani tunavyoweza kuondokana na huo utumwa. Yesu Kristo ameisha tupa jibu ya kwamba yeye amekuja kutuweka. Bado hajawasha.
Lazima huku.
Endelea tuhitaji connect.
Okay. Yesu ametuweka wazi ya kwamba yeye amekuja kutuweka huru, pamoja na kwamba dunia imetutesa, masumbuko ya dunia yametuangaisha, Yesu amekuja kutuweka huru. Kwa nini Yesu Kristo? Kwa nini Yesu Kristo? Kwa nini asingekuwa mwanadamu ndiye anakuja kutuweka huru? Ni kwa sababu mwanadamu, hakuna mwanadamu anayeweza kulipa thamani ya mwanadamu. Zaburi 49 mstari wa 7 na 8.
Kitabu cha Zaburi
49 mstari wa 7 na wa 8. Aliye na thamani ya kumweka mwanadamu huru ni Yesu Kristo. Kwanza tuone, je, mwanadamu anaweza? Majibu ni hapana. Zaburi 48 anza mstari wa 7.
49
49 mstari wa 7.
Inasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Ndio.
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Hana budi kuiacha
Hata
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 milele.
milele.
milele. Endelea mstari wa 10.
Inasema, naam, ataiona hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja
Ndio. Mpumbavu na mjinga hupotea pamoja.
pamoja.
Mpumbavu na mjinga ni yupi? Ni yule ambaye anaidharau kafara ya Kristo. Mimi na wewe tusipoithamini kafara ya Kristo tunaitwa wapumbavu na wajinga. Lakini pia katika kutembea na kuangalia maisha yetu ya kiroho, aliye karibu na anayelala naomba umwamshe, sababu sio vizuri kusinzia kwa muda kama huu. Leo hatujaja kusinzia jamani wapendwa, kuja kupumzika, ila sio kusinzia. Pumzika tukiwa na raha ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Raha ya Sabato ipo katika kujifunza, si ndio hivyo?
Ndio.
Haya. Kwa hiyo tuangalie, je, huyu ambaye anastahili kulipa gharama ya dhambi aliyoitenda mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, tumeona mwanadamu hana uwezo wa kufanya nini? Wa kuikomboa, si ndio hivyo? Ni nani anayestahili? Ni nani anayestahili kuikomboa nafsi ya mwanadamu? Pamoja na kwamba Yesu ametupa majibu katika Yohana 8:36 ya kwamba yeye atatuweka huru, bado tunanyongeza kwenye hayo majibu. 1:28 Yohana.
Yohana 1:28 anasema hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi.
achukuaye dhambi ya ulimwengu ya ulimwengu.
Kwa hiyo yule ambaye ni mdhambi, yule ambaye alikuwa ni mtumwa wa dhambi, bado ana nafasi. Mimi na wewe tuna kazi ya kumpelekea habari njema, na hapo kuna hukumu kwenye hilo, kwamba mimi na wewe tukimwacha aliye ni mdhambi akafa katika dhambi yake, mimi na wewe tuna nini? Tuna hukumu imekaa juu yetu. Tuko pamoja? Sio maneno yangu, yapo katika kitabu cha Ezekieli mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa 23. Kwa kumbe tuna wajibu. Ninapomjua Kristo nina wajibu wa kuwatafuta wengine kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Twende.
Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Mungu anauliza swali. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi?
Ndio, ndio.
Bali mwenye haki atakapogairi na kuiacha njia yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi?
Ndio. Ndio. Je, ataishi huyo mwenye haki? Kwa hiyo hapa tumetajiwa watu wawili, kuna mwenye haki na mwovu, si ndio hivyo?
Ndio.
Mwovu anaambiwa agairi njia yake aiendee haki, lakini mwenye haki anaambiwa asigairi njia yake, ila akigairi tunaambiwa nini? Ya kwamba huyo mtu atahesabika kwamba sio mwenye hekima, si ndio hivyo?
Ndio.
Ehe, ndio, endelea.
Anasema katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo.
Halitakumbukwa hata mojawapo.
Mojawapo.
Mungu anatuambia kwamba mtu ambaye ni mdhambi anapomwendea yeye kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, huyo mtu mdhambi dhambi zake hazitafanya nini?
Hazitakumbukwa.
Hazitakumbukwa. Sinasemwa hivyo?
Ndio.
Japo of course kwenye hilo tunakuaga na mashaka na hapo Ibilisi kwa namna moja ama nyingine katika utume ama utumishi wetu tunajikuta tunawekewa mashaka, wewe hujasamehewa, wewe hujasamehewa. Unakumbushwa katika zile kumbukumbu mambo mbalimbali ambayo ulikuwa unayafanya kabla ya kuwa na Kristo, si ndio hivyo? Hiyo ni katika harakati za kusonga ili kusudi uondoe imani yako kwa Mungu na urejelee katika maisha yako ya zamani.
Ndio.
Lakini unapoona hayo mawazo yanakujia, hiyo nguvu inakujia, mara moja mwendee Kristo.
Na mwambie Kristo ya kwamba wewe uliniambia nimeshinda na hautakumbuka nini?
Dhambi.
Dhambi zangu. Tuko pamoja?
Ndio.
Wangapi tuko pamoja? Naomba huyo muamshe. Naona umefumba macho na nimeuliza wangapi tupo pamoja, sijaona mkono wako, ndio maana nakuwa na wasiwasi.
Anakuombea.
Kwa hiyo bila shaka tuko pamoja, ila naomba ni usifumbe macho kwa sababu hiyo mimi inanionyesha humu wote wakifumba macho itakuwa sio sawa, si ndio hivyo? Kama unahisi una usingizi unaweza ukasimama nani ukajinyosha. Lengo tuwe pamoja, tuwe na attention ya pamoja. Tuko pamoja ndugu zangu?
Ndio.
Ni kwa lengo la kujenga. Kabla sijaendelea, ili kusudi niende vizuri, somo langu natamani leo nimalize. Mwenyekiti, bado dakika ngapi ili kusudi nimalize hili somo?
Ala, makuza.
Na 40. Utanikumbusha ikibaki dakika 10, nahitaji niwapeni. Bila shaka tutakuwa na kitu ambacho tumejifunza, nitawapeni nafasi muweze kukiwasilisha kwa hizo dakika 10 za mwisho. Tuko pamoja? Kwa hiyo tumejifunza ya kwamba Mungu hatamani hata siku moja mtu aendelee kushikiliwa kama mtumwa wa dhambi. Na hiyo kudhihirisha hilo ndiyo maana akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Mimi na wewe tunapomwamini, pamoja na kwamba tutashuhudia watu wengi ambao of course wanajiita kwa kama watu wanaomtumikia Mungu wakiwa na habari za kumkataa Yesu Kristo. Of course tunajua imani zipo nyingi, si ndio hivyo? Lakini mimi na wewe tunapaswa kuliamini neno la Mungu. Hayo mengine ni mashaka ya kutuondoa sisi hapa katika kuweza kuitafuta njia ya kweli. Yesu Kristo anasema mimi ndiyo kweli, njia ya kweli na uzima, si ndio hivyo?
Na uzima, Ndio.
Nje ya hapo hamna njia nyingine. Lakini tutasikia maneno mengi bana, njia zipo nyingi na zote zinaelekea kwa Mungu. Tutayasikia hayo, lakini sisi tunapaswa kufocus kwenye neno la Mungu. Na Mungu anatuonya Wathesalonike wa kwanza 5:21. Kuna maneno anatuambia, naomba tusikilize vizuri hapo.
Anasema jaribuni mambo yote.
Naomba tusikilize vizuri. Jaribuni mambo yote.
Yote.
Ndugu zangu, tupo kwenye ulimwengu ambao kuna mambo mengi ambayo yanashawishi. Kuna maneno mengi yanakuja, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini bado tumepewa uwezo wa kufanya nini? Wa kutambua na kutafakari. Tunaambiwa ya kwamba hayo yanapokuja tufanye nini?
Tujaribu.
Tujaribu, tuyajaribu. Katumia neno gani la Kiingereza kwenye neno jaribu?
Ametumia prove all things.
Prove, si ndio hivyo? Prove maana yake uhakikishe, si ndio hivyo? Endelea.
Anasema lishikeni lililo jema.
Tulishike lililo Kwa hiyo yakija mengi tunaangalia lipi ni jema.
jema.
Ndani hapo ndio maana hata wengine walisema unachoambiwa weka na Hivi inasemaje?
Cha kwako.
Sije nikakosea. Akili ya kuambiwa unafanya nini?
Changanya na yako.
Hivi unachanganyaje hapo kidogo? Huo msemo kidogo sijauelewa vizuri. Andrew, unaweza ukatufahamisha kidogo?
Kile unachoambiwa usikichukulie chote kama unatakiwa utumie akili yako naye kuchambua yale uliyoambiwa, je, ni mema au ni mazuri?
Kwa hiyo inaendana na hilo fungu tulilosoma.
Ndio.
Ndio.
Ulilisikia?
Nilisikia.
Sawa, vizuri sana. Vizuri sana, vizuri sana. Sasa tumeambiwa kila kinachokuja tufanye nini? Tukijaribu, si ndio hivyo? Tunajaribuje? Tunajaribuje? Tunakipima. Je, hichi kinaendana na neno la Mungu? Utasikia bana, kwenye madhabahu ya mtu fulani unapatikana upako. Wokovu upo kwenye madhabahu, na wanatangaza kabisa, mimi kupitia madhabahu ya mtu fulani nimepata nini? Wokovu. Lakini kwa sababu dunia ya leo imeaminishwa katika vitu kuliko Mungu, mtu kupitia kile kilichofanyika kwa kuonekana bila kujali neno la Mungu inasemaje, anaenda. Ndugu zangu, Mungu ameweka umakini sana katika kuweza kuchambua maisha ya watu na namna gani, yani kuangalia hiyo inaitwa pepeto, pepeta, kwamba ni nani anafaa na nani ambaye Kwa hiyo hata ile ambayo unaiona ni dhambi ndogo inabidi uitubie na uiache.
hafai.
Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo hakuna nafasi ndio maana siku hizi tutasikiliza maneno mengi ya kufarijiana, hakuna mtakatifu, huwezi ukawa mtakatifu, dunia hii inawezekanaje? Tutasikia maneno mengi. Nadhani mengine hakuna mwanaume anaweza kukaa na mwanamke mmoja, so of course tunasikiaga, si ndio hivyo? Sasa kwamba hawajaoa samani, lakini hayo maneno yapo, si ndio hivyo? Lakini hiyo yote lengo ni nini? Hakuna anayeweza kutii sheria ya Mungu, si ndio hivyo? Na hayo ndiyo yaliyokuwa madai ya Ibilisi, Lusifa mbinguni, ya kwamba alimwambia Mungu hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kutii sheria yako. Kwa hiyo hayo madai Mungu amemthibitishia na anaendelea kumthibitishia kupitia mimi na wewe tunapo stick, tunapokaa kwenye haki na sheria ya Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mungu yuko strict. Mungu ni wa utaratibu, hapendelei. Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo anaposema ya kwamba ni lazima tuwe na utakatifu kuingia mbinguni, anamaanisha ya kwamba hatupasi kuwa na doa wala dhambi yoyote. Ndiyo maana ametuwekea nafasi. Mlango wa rehema unakaribia kufungwa, si ndio hivyo? Tunajua hilo jamani, tunasoma unabii, si ndio hivyo?
Ndio.
Tunaelewa maana ya mlango wa rehema, ile nafasi ya sisi hapa kuiendea patakatifu, sababu tunajua Yesu Kristo yupo wapi?
Patakatifu.
Patakatifu pa mbinguni. Naomba unisomee hichi kitabu Revelation ni Ufunuo 15:8. Naomba unisomee hapo, kuna kitu tujifunze kwenye hiyo Ufunuo 15:8. Naomba unisomee.
Hekalu likajazwa moshi.
Sasa naomba msikilize vizuri, naomba tuende pamoja hapo. Tukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 9 na 10 tunaona Yesu Kristo aliingia wapi?
Patakatifu.
Patakatifu. Tunajua hayo mafungu, si ndio hivyo? Aliingia patakatifu, na baada kwa mujibu wa unabii 1844 alitoka patakatifu akaenda patakatifu pa patakatifu, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa ile hema ambavyo ilivyodesainiwa ni kwamba kuhani mkuu alipokuwa akiingia patakatifu pa patakatifu, baada ya hapo ni kwamba dhambi ile ambayo mdhambi ametubia kwa kumchinja mnyama ilikuwa inatolewa, kama ilikuwa ni ishara ya kutolewa kwa dhambi, inapanajisi patakatifu, inaondolewa, inaenda patakatifu pa patakatifu. Sasa patakatifu sifa yake inabidi pawe pasafi, si ndio hivyo? Dhambi isikae, dhambi inaondolewa na anawekewa mbuzi wa kafara ambao ni mbuzi wa Azazeli. Ataenda atatangatanga nayo mpaka atafanya nini? Atakufa. Hiyo ni ishara ya kwamba dhambi zetu, kwa sababu Kristo ndiye aliingia patakatifu mara moja, si ndio hivyo? Kwa ajili ya dhambi zetu. Anapotoka pale patakatifu na kwenda, tunajua 1844 alienda patakatifu pa patakatifu. Anapotoka patakatifu pa patakatifu, dhambi zote zilizotubiwa zinaondolewa pale na anawekewa mbuzi wa Azazeli ambaye ni Lusifa mwenyewe, shetani. Yesi ndiyo chanzo cha dhambi. Tuko pamoja? Hayo maneno yana mashaka. 8:44, 8:44 ya Yohana. Kwanza tuone, je, huyo ndo mbuzi wa Azazeli mwenyewe? Ndiyo ishara ya mbuzi ya Azazeli? Tusome.
Anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Tamaa za baba yenu. Kwa hiyo mtu akiitwa baba maana yake ni nini? Kwa nini Mungu tunamuita baba? Ehe, vizuri sana, ni chanzo, si ndio hivyo? Cha uhai, si ndio hivyo? Tuko pamoja? Sasa hapa shetani kaitwa baba, lakini kwa watu gani? Leo tumeangalia watu wawili, mwenye dhambi na mwenye haki, mtumwa wa dhambi na mtumwa wa Mungu, mtumishi wa Mungu na mtumishi wa dhambi. Aya, baba ambaye katajwa hapo ni wa mwenye dhambi, mwenye haki, mwenye dhambi, si ndio hivyo? Kwa Yesu Kristo anasema hao ni wa baba yao, si ndio hivyo? Simaanishi nini Wale, si ndio hivyo? Wa dhambi. Tuko pamoja, endelea.
Anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Tangu mwanzo yeye alikuwa muuaji. Ehe.
Wala hakusimama katika kweli,
Jamani, tunakumbuka tunaposoma ni 8:44. Tuko pamoja, Yohana, kitabu cha Yohana 8:44. Ehe, endelea.
wala hakusimama katika kweli,
Hakusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ehe. Hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni Mungu na baba wa huo.
Asemapo uongo Ni Mungu na baba wa uongo. Kwa hiyo uovu wote, kila aina ya uchafu unaoona, sosi ni nani?
Shetani.
Kwa mwisho wa siku, baada ya Yesu kutoka patakatifu pa patakatifu, ambapo akishatoka ndipo mlango wa rehema utafanya nini?
Kufungwa.
Utafungwa. Tuko pamoja? Kwa dunia nzima. Leo hii mlango wa rehema unafungwa kwa mtu mmoja mmoja. Tuko pamoja? Ni somo jingine, naomba nisiingize kwenye hii somo, lakini nilichotaka niwaambie ya kwamba bado tuna nafasi ya kuuendea msalaba wa Kristo. Bado tuna nafasi ya kumwendea Kristo kwa sababu bado yupo mahali patakatifu pa patakatifu. Wakati tunapojifunza hivi vitabu vya Walawi na nini, tutajifunza ni kwa nini kuhani alikuwa anaingia mahali pa patakatifu, si ndio hivyo? Kwa nini alikuwa anatoa ile huduma, ile sanctuary service? Kwa nini kulikuwa na ile huduma, si ndio hivyo? Ni ili kusudi mwanadamu aweze kupatanishwa na Mungu, si ndio hivyo? Hivyo hivyo ile ilikuwa ni kivuli cha kazi ambayo anaifanya sasa hivi Yesu Kristo. Yuko pale anatuombea. Tunapoambiwa kwamba anatuombea, yuko kwenye hekalu anafanya huduma kama kuhani mkuu. Tuko pamoja? Anapomaliza huduma yake ndipo tunaambiwa kwenye Ufunuo ya kwamba moshi utajazwa kwenye hekalu, kuashiria ya kwamba muda umeisha, hakuna anayestahili kumwombea tena mwanadamu. Sasa kabla hilo tukio halijafanyika, kabla hilo jambo halijafanyika kutoka kwenye patakatifu pa patakatifu, mimi na wewe inabidi tujikague. Na tunapojikagua na tukasamehewa dhambi zetu, tuwe waaminifu. Lengo ndo hilo, tuwe waaminifu, kwa sababu Mungu yeye anahitaji kila mwanadamu aweze kuwa mtakatifu na aweze kuachana na dhambi na aweze kuwa ni mtu ambaye atakuwa ni msafi na kumtumikia kikamilifu. Maneno hayo yanaweza yakatuthibitishia ya kwamba Mungu anahitaji tuendelee kuwa watakatifu, na bila utakatifu huo hakuna anayeweza kuona nini?
Mungu.
Tunajua hayo mafungu Waibrania 12:14, si ndio hivyo? Soma hiyo tuione. Waibrania 12:14.
Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Kuwa na amani Sasa kwa nini Mungu anahitaji mimi na wewe tugairi njia ya dhambi? Lakini kwenye kugairi watu wanatafuta namna ya kugairi, lakini wanajikuta wanagairi katika utaratibu ambao sio. Unagairi huku ukimwamini Allah, unagairi bado ukiamini Utatu Mtakatifu, si ndio hivyo? Tuko pamoja? Of course utatafutiwa maneno mazuri. Ukiwa Muislamu mbinguni, ukiwa nani Buddha mbinguni, dini zote. Of course tunasikia uekumene, si ndio hivyo? Kuunganisha imani na kuwafanya watu wote walio na imani tofauti tofauti kutengeneza imani moja. Of course unajua ni kanisa la shetani ambalo linaundwa katika umoja huo, ambao lengo lake ni kuwatafuta watakatifu na kuwafanya nini? Kuangamiza, si ndio hivyo? Sasa tukiachana na hiyo, tuje kwenye ukweli wa leo. Ukweli wa leo unatuambia kwamba Yesu Kristo ndiyo njia ya pekee ya kumwendea nani?
Mungu.
Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mdhambi endapo ametambua makosa yake, anapaswa amwendee nani? Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye amesema kwamba atatuweka huru na tutakuwa huru kweli kweli. Tuko pamoja? Sasa tumezungumzia dhambi na namna mbalimbali, lakini tuangalie, je, huu utumwa wa dhambi ukoje? Lakini kabla hatujaendelea tuangalie, je, dhambi ni nini? Nadhani tumezoelea kulisoma hili fungu, ila naomba nirudie kabla sijaendelea.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4.
Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio. Kwa Kiingereza dhambi, sin is a transgression of the law, kwamba dhambi ni uasi wa nini?
Sheria
Wa sheria. Kwa kila anayetenda dhambi ameasi sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na Mungu yeye amesema tuwe na utakatifu, tusiasi sheria yake, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kama mtu ameasi bado ana nafasi ya kumrudia nani? Mungu kwa njia ya nani? Ya Kristo, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa katika haya yote tunapaswa kutafakari kifo cha Kristo. Tusije tukakifanya kifo cha Kristo kuonekana hakina thamani. Tusije tukafanya kifo cha Kristo kuonekana kwamba hakina msaada wote kwenye maisha. Tuko pamoja? Sasa Kristo kama tunavyojua kwamba yeye ndiye aliyetolewa kafara kwa ajili yetu mimi na wewe, ili kusudi sisi dhambi zetu zifanye nini? Ziondolewe. Sababu tumeshaona ya kwamba bila kumwagika kwa damu, bila damu kumwagika, dhambi haiwezi kufanya nini? Kuondolewa. Waibrania 9:22 of course tunaijua kwamba bila kumwagika kwa damu hamna ondoleo la nini? La dhambi. Lakini je, mimi na wewe tumemwaga damu? Hapana. Kwa kwenye tafakari hiyo kumbuka ya kwamba Kristo alisulubiwa, alichubuliwa, alimwaga damu yake kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa jambo hilo kwanza litoe uzito wa ile kafara iliyotolewa. Ni kafara nzito sana. Hem, kwanza tutafakari kifo chake kwa kuangalia haya mafungu. Isaya 53 anza fungu la kwanza. Isaya 53 fungu la kwanza.
Anasema
Isaya 53 fungu la kwanza. Tuende pamoja.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa. Amefunuliwa nani?
Ndio.
Maana alikuwa mbele zake kama mche wa mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Unaona Yesu Kristo, kuna wale ambao of course wanaweka picha fulani inaonekana kama handsome fulani hivi, mzungu mzungu, lakini hiyo ni habari inamzungumzia Yesu Kristo. Kirudi kwenye commentary za Ellen G. White, sawa? Alikuwa hana uzuri hata ufanye nini?
Tamani.
Mtamani, ila maneno anayozungumza ndio mazuri mpaka anavutia watu wanakuja kusikiliza maneno, ila kusema kwamba alikuwa na kama vile anavyowekwa. Lengo langu sio kuzungumzia hicho, lakini twende tuangalie, je, ilikuwaje? Tutafakari kidogo kifo cha Yesu.
Anasema
Najua ndugu zangu kwa nini nawapitisha hapo. Wakati ule ambapo mnyama alikuwa anafanya nini? Anachinjwa. Mdhambi ulikuwa uendi kuchinja mnyama huku ukiwa unafurahi. Wewe unafurahi, wewe una kejeli. Ni lazima uhuzunike, yaani ikuume yule mnyama kufanya nini? Kufa. Kwa sababu yule ilibidi afe na kupitia damu yake kumwagika, wewe ndiyo usamehewe. Sasa wewe ambaye ni mwovu, mnyama anakufa kwa ajili yako. Kwa hiyo ilibidi mdhambi, kama kweli unamaanisha kumwendea Mungu, huhuzunikie kifo cha yule mnyama anayekufa kwa ajili yako. Of course tunajua mnyama alikuwa ni kivuli kinachomwakilisha nani? Kristo, si ndio hivyo? Sasa kama je mnyama alikuwa anahuzunisha, anaonesha kwamba hichi nilichokifanya kimepelekea huyu mnyama kufa. Vipi kuhusiana na Kristo kufa? Tutafakari hapo, endelea kusoma.
Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Angalia alichofanyiwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Yeye alifanya nini?
Alidharauliwa.
Alidharauliwa namba moja.
Na kukataliwa na
Alikataliwa namba mbili.
Mtu wa huzuni nyingi.
Mtu wa huzuni, yani alikuwa anahuzunika. Yeye ni mwenye haki, hakuwa na dhambi, lakini alihuzunishwa na sisi hapa kutenda dhambi. Sasa katika hilo, kwenye kutafakari, tunapaswa kwa kweli kwenye maisha yetu tukumbuke, yani tunapaswa kukumbuka wakati wote, tukae Tunatafakari ile kafara ya Kristo. Tukikaa hivyo hakika tutakuwa katika uwezekano mkubwa wa kutoingia kwenye uovu, kwenye uasi. Na hata kama akija majaribu, tafakari msalaba wa Kristo, tafakari kifo cha Kristo. Endelea.
Anasema alidharauliwa na anasema, naomba nirudie. Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Kwanza alidharauliwa na akakataliwa.
mtu wa huzuni nyingi,
Alikuwa na huzuni kwa sababu yangu mimi na wewe.
Ajuaye sikitiko,
Yeye alikuwa anasikitika.
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Yaani huzuni zetu, masikitiko yetu.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali
Yes, kuna watu walisema ana pepo, si ndio hivyo?
Ndio.
Beelzebul anaendeshwa, yani anayezungumza yule ana ile roho ya Beelzebul. Tuko pamoja?
Ndio.
Kuna watu walimuona kwamba amekataliwa na Mungu, si ndio hivyo?
Ndio.
Walimuona ni mwenye dhambi. Of course nadhani tumesoma kisa cha Yesu hapa duniani. Kuna muda alionekana ni mwenye dhambi, yaani mwenye haki anahesabika ni mwenye dhambi. Nadhani hayo mambo hata dunia leo yanaanza kujirudia taratibu.
Ndio hivyo
Ni haki anapozungumza anaonekana hao watu wamechanganyikiwa, hao watu wamekataliwa na Mungu, hao watu of course nadhani maudhi mengi sana, lakini Yesu Kristo anasema mimi na wewe tunapoudhiwa, hatuudhi mimi na wewe, anaudhiwa nani?
Kristo.
Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyekufa kwa ajili yangu mimi na wewe, si ndio hivyo? Na hata katika ule mfano aliokuwa anatolea kwamba unapomkataa jirani yako, unapomkataa kumsaidia mtu ambaye ni jirani yako, unamkataa nani? Yesu Kristo, si ndio hivyo? Lakini hiyo imeshasemwa na Yesu Kristo ya kwamba mimi na wewe tunapokubali kumfuata ni lazima tutanywea kwenye kikombe chake. Ila hiyo isitutishe, kwa sababu tutakuwa na usalama tunapokuwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Endelea mtumishi.
Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Sasa kitu ambacho kinasikitisha, hakuishia kumwambia maneno ya kejeli, hakuishia kumdharau, hakuishia kumkataa, walimjeruhi kwa ajili ya nani? Yangu mimi na wewe.
Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Alichubuliwa. Jamani, alichubuliwa. Hiyo kwenye kuchubuliwa jamani ni kitu kizito sana. Alichubuliwa. Bila shaka kila mmoja hapa ashaye kuchubuka. Umeteleza, umechubuka. Leo ni mchubuko mmoja. Yeye alichubuliwa kwa zile fimbo. Bila shaka wote tumeona ile filamu ya Yesu, si ndio hivyo? Sasa ule ni mfano, lakini alifanyiwa dhihaka za hali ya juu sana. Ukisoma kwenye vitabu inaonekana hata msalabani alitundikwa akiwa yuko mtupu bila nguo. Dharau ya hali ya juu sana, alivuliwa zile nguo, si ndio hivyo? Lakini mbaya sana. Endelea.
Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu, ndio adhabu ya amani yetu ilikuwa ili mimi na wewe tuwe na amani.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Kwa hiyo yule aliye ni mdhambi atafakari kifo cha Yesu Kristo, na anapotafakari aende kwa imani, auendee msalaba wa nani? Wa Yesu Kristo. Tujiondoe katika huo utumwa wa dhambi. Kwa hiyo tumeshaona ya kwamba dhambi ni uasi wa sheria. Ila sasa mimi na wewe tumeona ya kwamba Beo, naomba usilale. Sasa hii yote nafanya sio kwamba nahitaji tuwe na attention, si ndio hivyo? Sio attention juu yangu, bali mimi najua tunapokuwa tunazungumza hivi, pia wewe Mungu anakutafakarisha. Kwa huenda kuna ambacho unakipata kikubwa kuliko ninachokizungumza, ila sio nje ya neno la Mungu bila shaka, sio hivyo? Sije tukawa kama wale Unapomwambia fungu anakwambia, "Ah, wewe hii hujaingia rohoni. Hilo fungu inabidi uingie rohoni ndio utalielewa." Akiwa na maana kwamba akutoe nje ya maana ya ile fungu. Hatujawahi kukutana na watu wa hivyo? Basi hatuhubiri. Kuanzia leo tutoke hapa, tunapotoka hapa tuanze kuwahubiria watu wa karibu yetu, si ndio hivyo? Hayo mambo utakuta, "Ah, wewe huko rohoni, hilo fungu bidi uingie rohoni ndio unaweza ukafanya nini?" Method, bila shaka hayo mambo umekutana nayo. Na Andrew. Na wewe umekutana nayo hayo mambo bila shaka. Sawa, vizuri sana. Lakini bila shaka kwa hekima ya Mungu uliweza kuzungumza kitu. Si ndio hivyo? Beni anacheka sana, naye huenda alikutana nayo. Ila na imani kwa hekima aliweza kujibu. Tunakutana nayo sana, lakini ndugu zangu, kuna hekima moja unapokutana na mambo kama haya. Ukiona kitu hujakielewa ni bora ukasema bana, tutajifunza kwa wakati mwingine. Si ndio hivyo? Hamna kitu kibaya kama wewe ambaye unatambulika kama mfuasi wa Kristo kudanganya ili kutetea hoja. Japo kuna imani hivi, ni watu gani ambao wanasema unaruhusiwa kutumia uongo? Wanasema kumlinda Allah, unatumia uongo ili kutetea imani, inaruhusiwa kwa muda fulani kwenye dini, si ndio hivyo? Kwamba kama ni cha uongo ila kina faida. Sasa sijajua faida gani wakati ni uongo hauna faida. Faida ya uongo mimi ninachojua ni ya muda mfupi. Wakati huo wa kutetea hoja itakusaidia, lakini watu wataugundua tu, si ndio hivyo? Tunaambiwa kila kazi iliyo mafichoni ita Hermes ana cha kuzungumza. Dakika moja.
Kwa dakika moja tu.
Okay, karibu.
Mimi niliwahi kueleweshwa kuhusu hilo. Wakaniambia kwamba kwa mfano, wakanipa mfano huu kwamba ikiwa labda wewe una mke wako lakini mke wako kwa kukamata ugoni, sinaeleweka eh? Alafu hiyo kesi ikaenda kwa shehe, umeelewa? Sasa sinakuwa kuna pande mbili, ya kwako na ya mke wako. Sasa shehe akija anamwambia mke wako, anamwambia, anazungumza na mke wako, anasema bwana, mume wako amesema umsamehe, kwa kweli hivi kateleza umsamehe, wakati wewe hujasema, umeelewa? Alafu akija kwako anakwambia tena mke wako kasema kusamehe kabisa, yani hamna shida, umeelewa? Wakati yeye mke wako bado hajafanya nini, hajasema, umeelewa? Sasa mnapokutana, anasema sasa bwana anawakutanisha. Sasa mnapokutanishwa, kila mmoja anakuwa anafikiria kwamba mwenzangu Ametii na mwenzangu ametii.
Amesema.
Kumbe hakuna aliyetii, ila yeye mwenyewe amefanya nini? Ameunganisha uongo. Kwa hiyo makali lazima yatapungua. Kwa hiyo anasema kwa hapo tayari ni kwa faida. Asante.
Sasa wakigundua kwamba yeye ndo kasema, si watarudi tena zaidi, makali yatakuwa mabaya zaidi. Sasa ndio mambo kama hayo jamani. Kwenye dhambi, wa dhambi wanajua namna ya kufarijiana. Lakini mimi na wewe inabidi tunyooshe, umesema uongo, huo ni uongo. Method huwa ndo anasemaga hivyo. Umezini, umezini kweli. Sasa of course turudi tu kwenye nani mada yetu, lakini asante sana kwa hicho ambacho umeshare na sisi. Na lengo la hili somo ni kwamba tujikague kwenye maisha yetu, tuangalie ni wapi hatuko sawa na Mungu, tupaweke sawa kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu ya umilele. Hakuna kitu kibaya mimi na wewe kwa miaka hii yote ambayo tumehangaika tunamtafuta Kristo, alafu tu eti kadhambi kamoja ndiko kalitushikilia tusiingie mbinguni. Sitakuwa ni tena waovu watatucheka. Bora mimi niliyekula uovu wangu, niliyefanya uovu wangu, na mimi nilijua haya matokeo. Lakini mimi na wewe ambaye tumejua njia takatifu, tunapaswa kujikagua, tuangalie. Na leo tulikuwa tunajadiliana kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, si ndio hivyo? Ule utaratibu ambao tumefundishana, tumejifunza Kwa uwezo wa Mungu ule utaratibu tunapaswa kwenda nao bila kukosea. Tuko pamoja? Lakini pale ambapo tunagundua kwamba hapa tumekosea, tuwe wanyenyekevu, turudi, bado tuna nafasi. Mlango wa rehema haujafungwa. Of course ukiangalia kwenye mtiririko wa matukio bado mlango wa rehema haujafungwa. Ukiangalia matukio ya siku za mwisho, mlango wa rehema utafungwa muda mfupi baada ya tangazo la Sabato ya uongo Jumapili. Tuko pamoja? Lakini bado haiondoi ile ya kusema kwamba mlango wa rehema unafungwa kwa mtu mmoja mmoja, yule anayezoelea, yani anaonywa, unaonywa, unaonywa, usikie, unaonywa, usikie, basi Mungu anaamua kufanya nini? Funga mlango wa rehema. Kwa hiyo mimi na wewe, ujumbe wa leo utukumbushe ya kwamba tunapaswa kutengeneza njia zetu, tutubie hata kama ni kosa dogo. Endapo nimefahamu ni kosa, tulitubie na tuwe na amani na watu wote, pia na Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Ehe. Aya, sasa twende tuangalie huu utumwa. Huu utumwa wa dhambi ukoje? Warumi sura ya 6. Baada dakika 10. Sawa, basi twende haraka haraka. Warumi sura ya 6 mstari wa 2. Twende haraka haraka. Twende haraka haraka.
Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Aliyeifia ni mtu gani? Mimi na wewe, baada ya kumkiri Kristo mbele ya watu wote na tukabatizwa, si ndio hivyo? Tumekufa pamoja naye katika ubatizo, si ndio hivyo? Tuliifia nini? Dhambi. Kwa hiyo tunapoinuka tunainuka tukiwa na maisha mapya upya katika nani? Kristo. Tuko pamoja? Je, tuenende katika hiyo dhambi? Hilo ni swali la mimi na wewe kujiuliza. Ehe, tuendelee.
Anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
ndio
No, you know. Anasema mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye.
Tulizikwa pamoja naye
katika njia ya ubatizo. Anasema kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
ndio
Kusudi kama Kristo aliyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
ndio Tuenende katika upya wa uzima. Tuendelee.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika na mfano wa kufufuka kwake.
ndio Ndio
mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye.
Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye.
Ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie tena dhambi. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Ndio.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kwamba tutaishi pamoja.
Tutaishi pamoja naye. Tuko pamoja. Tunapokufa pamoja na Kristo, tunapofufuka, tumeelewa maana ya ubatizo. Tunapowekwa ndani ya maji ni ishara ya kufa pamoja naye. Tunapoinuliwa, tuko pamoja, tunainuka pamoja naye katika upya wa utu. Hatujasikia vizuri?
Upya.
Utu katika upya wa uzima, si ndio hivyo? Tuko pamoja, tunapata uzima, si ndio hivyo? Ila ndani ya nani? Ya Kristo, si ndio hivyo?
Ndio.
Tunajua kuna uhai katika Kristo na uhai katika dhambi, ambapo of course uhai katika dhambi ni wa muda mfupi, si ndio hivyo? Jamani, si wote tunaelewa hivyo?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo lakini uhai katika Kristo ni wa milele, si ndio hivyo? Sasa ule uhai wa dhambi tunaufisha, lakini tunainuka na Kristo katika upya wa uzima. Tuko pamoja? Nenda mstari wa 7.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Mstari wa 8 anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
ndio Tutaishi pamoja naye.
Ukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Ndio. Hafi tena,
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu.
Ndio. Alimuishia Mungu. Tuko pamoja? Sasa Kristo tunajua alifiaje dhambi. Kifo chake alikufa msalabani, si ndio hivyo? Alinyenyekea, hakutaka kukwepa ile njia, si ndio hivyo? Alinyenyekea akafa msalabani ili mimi na wewe tupate uponyaji au tuponywe, si ndio hivyo? Lakini mimi na wewe tunapomkataa Yesu Kristo tunaitwa maadui wa msalaba. Tunaitwa maadui wa msalaba. Kwa hiyo tuchunge katika maisha yetu, hata siku moja tusiwe maadui wa msalaba. 3:18 kitabu cha Wafilipi. Twende
Wafilipi 3:18 anasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Ndio. Aha. Tumeona ambao wanaenda kinyume na Kristo wanaitwa maadui wa msalaba wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Endelea, ameendelea kutaja sifa zao.
Anasema mwisho wao ni uharibifu.
Kumbe ambaye ni adui wa msalaba mwisho wake ni nini?
Uharibifu. Anasema Mungu wao ni tumbo.
Mungu wao ni tumbo.
Utukufu wao uko katika fedheha yao.
Utukufu wao upo katika fedheha yao. Kwa hiyo wanajiona wana utukufu, wanajiona wana heshima, wanajiona wana thamani mbele za watu, lakini hiyo ni fedheha. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa mimi na wewe tunapaswa kudumu katika Kristo. Na kwenye kudumu kwetu tunapaswa kuhakikisha kwamba maisha yetu hatumwachii nani? Yesu Kristo. Tunamshikilia Yesu Kristo kuanzia tunapomwamini mpaka kufa kwetu. Lakini huenda kuna mtu hatokufa kwa sababu tunajua ya kwamba of course kuna ambao watakuwa hai mpaka Yesu Kristo anaporudi mara ya pili. Wale 144,000, japo sio somo la leo. Tuko pamoja? 144,000 watakuwa hai wakati Kristo ana ni habari nyingine. Sawa. Lakini hii njia ambayo tumeambiwa ni kumfuata Yesu Kristo, tulishaambiwa Zaburi 77:13, usome kwa wakati wako utasoma ya kwamba njia ya Mungu hii katika patakatifu. Tuko pamoja? Patakatifu kwa namna gani? Usoma, tumesema kitabu cha Waebrania 9 na 10 na tueleze ya kwamba kwa njia ya patakatifu Yesu Kristo alikufa msalabani ili aweze kuingia patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Kwani alikuwa anaingia kwa damu ya mbuzi na nani? Na kondoo. Lakini Yesu Kristo alikufa mara moja ili kusudi awe na haki ya kuingia patakatifu pa mbinguni. Jamani, tuko pamoja?
Ndio.
Sasa tumeshaona ya kwamba utumwa wa dhambi suluhisho lake ni Kristo, msalaba wa Kristo. Tuko pamoja? Sasa kuna kitu ambacho tunapaswa tukichukue kama tahadhari. Naomba niwasomee kwenye kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 184. Bado dakika 4. Nguvu baada ya dakika 10. Lengo nimalizie somo langu. Kwa hiyo naomba nitawaachia dakika 3, nitumie dakika 1 niwasomee hichi kitu. Sawa?
Amen.
Naomba twende pamoja wapendwa. Tukumbuke somo letu, maana kiini cha somo letu, si ndio hivyo?
Ndio.
Nasema nguvu mbalimbali ziko kazini zikiwa kama njia ya kazi za roho zidanganyazo, zikifanya kazi bega kwa bega na mahubiri ya Injili. Watu wengi wako kama mtu anayecheza na nguvu hizo kama kwa kufanya udadisi tu, lakini aonapo ushahidi wa kazi zilizo juu ya uwezo wa kibinadamu anashawishika zaidi na zaidi mpaka anatawaliwa na utashi ulio zaidi ya utashi wake mwenyewe. Jamani, ukisoma kitabu cha Ufunuo 16 kwa wakati wako utasoma, utaona ya kwamba mwovu wakati katika siku za mwisho atakuja na roho tatu
za uchafu,
ambao ni mfano wa vyura, si ndio hivyo? Hizo roho zimetajwa kama joka, si ndio hivyo? Joka ni nani?
Shetani.
Shetani ambao of course hiyo ni upagani. Kuna watu ambao ni wakana Mungu, si ndio hivyo? Atheist na wale wapagani wote, si ndio hivyo? Of course hao nao watapata ushawishi katika nyakati za mwisho, si ndio hivyo?
Ndio.
Katika namna yake, of course ni kitu ambacho ni cha kujifunza zaidi. Lakini pia mnyama ambaye ni nani?
Rumi.
Papa, si ndio hivyo?
Ndio.
Mbona unaogopa kumtaja? Ni papa. Sisi hatuogopi, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini aliyetajwa wa watatu ni nani? Nabii wa uongo, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa manabii wa uongo ndio wamezungumziwa kwenye hichi kipengele kwamba watakuja na ushawishi kana kwamba wanahubiri Injili, lakini huku tumeshaonywa ya kwamba kila neno linalozungumzwa tulipime na tulithibitishe. Je, linaendana na neno la Mungu? Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa wapendwa, nilichokuwa nimelenga kuwasilisha naona kwa hapo niishie tu hapo, na hizi dakika 3 zilizobaki bila shaka hivi ninamaliza dakika 45, dakika 40.
Ni dakika zilizobaki za kumalizia ile beti. Ukiruhusu maswali beti hazitaimbwa.
Zimebaki dakika 3, kwa hiyo naomba itumike dakika 1. Kama kuna mtu ana mchango, samahani
Zimebaki 2, si 3.
Sasa hivi dakika 37 na
kipindi kinaisha 39.
Okay, no problem. Haya, sawa. Tutaimba kwa dakika 1 hizo beti. Naombeni kwenye mwenye mchango dakika 1. Andrew na mchango, karibu.
Mchango wangu mimi lakini nikiangalia muda umekwenda.
Hamna shida, wewe changia kwa kifupi kwa hiyo dakika.
Haya, sawa sawa.
Ndio.
Haya, nilikuwa ile somo lako lilipoanza kwenye Yohana 8:34 ile. Yesu anasema, kwa hiyo nawaambieni kila mtu atendaye dhambi
ni mtumwa wa dhambi.
Sasa nikatafakari hapa, nikasema kumbe maana yake kuu ni kwamba dhambi ina nguvu ya kummiliki na kumfunga mtu kama mtumwa.
Ndio.
Hata kama anajiona yuko huru.
Ndio.
Kwa hiyo leo tukiwa watendaje dhambi sisi tushakuwa watumwa wa dhambi na tushaingia huko.
Ndio.
Na hata kama tunakuja kanisani, lakini sisi ni wa dhambi na tushaingia huko na tuwezi kutoka kwa nguvu zetu sisi wenyewe.
watumwa Tunamhitaji Kristo.
Utumwa wa dhambi kimfano au maana.
Asante Andrew, dakika yako imeisha, na kwa kuheshimu muda naomba mwenyekiti tumalizie zile beti 2 na tufunge somo letu. Naomba tuheshimu muda. Andrew, kwa wakati mwingine utapata fursa. Bila shaka kutakuwa na uamsho na matengenezo, kwa hiyo bila shaka utapata muda. Haya, karibu tumalizie beti 2 za mwisho. Jamani, hizi beti tuziimbe kwa kutafakari somo la leo. Tusimame tuzimalizie. Tulikuwa ni wimbo namba 44, beti 2 za mwisho. Haya. Mr. Ben, tunaomba tumalizie.
Aliye
sahauliwa naye hakuna, hakuna mkosaji asiyempenda, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna kipawa kama Mwokozi wetu, hakuna, hakuna ambaye hatanyimwa wokovu, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza.
Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Mungu awabariki sana. Huu wimbo wakati unapokuwa na changamoto, wimbo wote unaomtukuza Kristo ukumbuke, uimbe. Wapendwa, kuna ushuhuda mkubwa kwenye hizi nyimbo. Basi naomba tufunge kwa ombi. Andrew, tunaomba utupe ombi.
Asante mzee wa kanisa.
Ndio.
Tumepata hilo somo, watumishi wa Mungu, sekunde 3, fikiria unamkosea wapi Kristo. Jinyenyekeze mbele zake. Kristo amesema nasi. Naona tokea last week tunasisitizwa kuomba toba. Kwa hiyo naomba ufikirie, mimi na wewe tunamkosea wapi Kristo? Tumetenda yepi ambayo yako kinyume na mapenzi yake? Haleluya.
Amen.
Chukua sekunde kufikiria wakati kabla sijaomba. Alafu utaomba na Mungu wako, kwa sababu ulitenda ukiwa peke yako au na mwingine, lakini Mungu alikuwa shahidi, anaona. Baba uketie mahali pa juu, asante kwa ujumbe wako huu. Umezungumza nasi juu ya toba. Hakika mioyo yetu Bwana inakutenda dhambi, haswa mimi Baba nakutenda dhambi sana. Naomba unisamehe, rehema yako ikambatane pamoja nami kabla mlango haujafungwa Bwana. Tusiwe kama wale wanawali wapumbavu. Baba, tumekiri mioyo yetu, nikiungana na ndugu zangu hao wote. Baba, tumekukosea. Baba, naomba utusamehe. Baba, mioyo yetu inanung'unika, mioyo yetu inahuzunika, tumetenda dhambi, aidha kwa kujua au kutokujua. Baba, tusamehe, maana hatuwezi chochote pasipo wewe. Hatuwezi kupigana na huyu adui pasipo wewe. Ee Mungu, zungumza na mioyo yetu, tufanye kuwa safi, tufanye kuwa upya, tukatumike kama vyombo visafi mbele zako. Baba, tuhurumie, tusamehe, samehe ndugu zetu, samehe familia zetu Baba. Ee Mungu, tumejaa kwenye dunia yenye tabu, yenye laana, yenye kila aina ya uharibifu. Baba, tunahitaji neema yako. Hatuwezi kutoka hapa pasipo wewe Bwana. Tusamehe Bwana, tusamehe sisi tumekosa. Tuhurumie Jehova. Umemsomesha mtumishi wako kwa mara nyingine tena kutuzungumza nasi kwa njia hii ya kutubu Bwana. Ee Baba, wewe ndio kimbilio letu. Tuhurumie Bwana. Tumepiga magoti, ishara ya kukubali ya kwamba tumekutenda mabaya Bwana. Wanao tuko tayari kwa ajili ya kugeuka, wanao tuko tayari kwa ajili ya kutubu. Hatuwezi pasipo wewe Bwana. Asante Bwana kwa maana wewe mwaminifu. Asante Bwana kwa maana wewe ulisema, ukisoma ile Ezekiel, kwamba utaacha mtu akitubu, akisimama na kuacha dhambi, nawe utampokea. Baba, katupokee watoto wako, katupokee wakati huu tunapoenda kutubu dhambi zetu. Baba, useme nasi na mioyo yetu. Roho Mtakatifu akarudi tena mahali hapa ndani yetu, kwa maana tukitenda dhambi tunakuwa tuko mbali na uwepo wako. Tukitenda dhambi tunakuwa tuko mbali na Roho wako ndani yetu. Hatutaweza pasipo wewe Bwana. Tusafishe, tuhurumie Bwana. Tazama wakati huu Bwana, unapokwenda kwenye mapumziko, atakupata kile chakula Bwana, ukakitakase, ukakinyoshe, kikafanya kazi katika miili yetu Bwana. Tunaomba yote tukiamini kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Asante.